Mimi naitwa Ahmed Mabalo, pia ukiniita AJB nitaitikia, na Lucy Mwaura anatusaidia kwa upande wa lugha ya ishara.
Karibu mtazamaji kwa taarifa zetu. Mimi naitwa Gladys Mungai.
Na jopo la majaji wanaosikiliza kesi ya kubanduliwa kwa naibu rais Rigathi Gachagua limeamua kwamba naibu jaji mkuu Philomena Mwilu alizingatia katiba na sheria alipobuni jopo hilo.
Mtazamaji, wakiongozwa na Jaji Eric Ogola, majaji hao walisema kwamba hakukuwa na kikao rasmi cha mahakama siku ya Jumamosi jinsi ambavyo ilivyodaiwa na mawakili wa Gachagua, na kwamba maagizo hayo yaliwasilishwa kwa pande husika kupitia mitandao.
Haya yalihusiana hususan na maagizo ya mahakama ya Kerugoya ya kusimamisha kuapishwa kwa Kithure Kindiki kuwa naibu rais.
Wakili wa Gachagua Paul Muite alisema kwamba atawasilisha rufaa kupinga uamuzi huo.
The constitutional mandate exercised by the Honorable Chief Justice under Article 165, Sub-Article 4 of the Constitution is a constitutionally administrative function. We shall now consider whether the function of the Honorable Chief Justice under 165, Sub-Article 4 of the Constitution can be performed by the Honorable DCJ. The Deputy Chief Justice substitutes the Chief Justice where necessary. End of quote. In the end, the learned judges found and held that the constitutional function of the Honorable Chief Justice to assign benches under Article 165 for the Constitution, being an administrative function, can be performed by the DCJ when the DCJ is for good reason unable to perform this function.